Alfred Makoti, mkazi wa kijiji cha Matamba, kata ya Matamba, tarafa ya Matamba, kitongoji cha Mpombo. Leo hii tarehe 27 kulikuwa na mkutano wa Mheshimiwa Diwani Matamba. Baada ya kuwa na majungu ya hapa na pale kwamba tumepewa diwani ambaye ni kama mzururaji, yani mtu wa kuzunguka sana, hayupo Matamba, yupo Dar es Salaam, maendeleo amefifisha na amerudisha maendeleo nyuma kwa ajili ya ujenzi wa sekondari Matamba. Mheshimiwa diwani amejibu kwamba amekaa vikao vitano kwa mwaka 2017 mpaka 18 tayari imeshafika vikao 6, na vyote hivyo vilikuwa vinadidimiza wananchi. Kwa diwani alikuwa anadai michango ya wananchi mpaka asomewe mapato na matumizi, na mpaka hivi leo hatujaafiki mapato na matumizi waliokuwa wametuandikia, hatujaafiki, baada ya kuona ni majungu kwamba haya mapato na matumizi hayatoshelezi na yamekuja kihuni. Kwa hiyo tumemwagiza Mheshimiwa diwani kwamba tubadilishie, arudishe tena, aangalie tena upya, waweze kutusomea upya vizuri zaidi, kwa sababu tulikuwa hatujatenganishwa kati ya vijiji na vijiji. Vijiji vipo vitano, vipo vinne, hatujatenganishwa kwamba kijiji cha Matamba kimechangishwa shingapi, Ngoje shingapi, Mahanji shingapi, Mpangala shingapi, na waliochangia ni watu wangapi. Hatujapewa orodha ya watu waliokuwa kamili. Nimegundua kwamba chama nilichokuwa nacho kimetengeneza wakati mgumu kutupa propaganda wananchi wake. Kwa hiyo nakabidhi kadi kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kadi ya Chama cha Mapinduzi. Nitakuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia leo tarehe 26, 27. Asante.
Bwana Makoti, naomba nikukabidhi rasmi kadi ya Chadema ikiwa ni ishara kwamba sasa umekubali kuwa mpambanaji kwa ajili ya wananchi ama kwa ajili ya umma. Tuna imani sasa kwamba tumepata kamanda kama ilivyo kauli yetu mbiu kwamba wapambanaji sisi tunajiita makamanda Chadema. Hatuna maana kwamba kamanda ni mtu wa kwenda kupigana vitani, kubeba silaha. Hapana. Silaha yetu ni kwa ajili ya kwenda kupambana na wanyonge, kutetea wanyonge. Ndio kauli mbiu yetu sisi Chadema, lakini wengi kwa sababu wanaelewa tofauti. Na kukabidhi kadi hii uingie kwenye grupu la makamanda, uwe mstari wa mbele kuwatetea wenzako kama ilivyo kawaida ya sisi wanachama wa Chadema. Hiyo ndio jambo la kwetu na ni kitu cha kawaida kwetu tunavyokabidhi kadi leo tarehe 27 mwezi wa 3, na imani kabisa utakuwa mwaminifu na utakuwa mtiifu kwenye chama na hasa kwa wanyonge.
Nitafanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unikubali, tutakuwa pamoja.